Zamira, kuna siku katika hii ofisi haukupewa pesa yako? Kuna siku yoyote ambayo ulikuja hapa ukafanya kazi bure? Kuna siku yoyote ulishawahi kudhulumiwa haki yako yoyote ambayo ulistahili kupata katika hii kampuni? Zamira, nimekuuliza haya yote kwa sababu mama mwenye nyumba yako alikuja hapa asubuhi. Na alipofika hapa alidai ya kwamba haujamlipa kodi yake kwa miezi 3, ukidai kwamba wewe unaidai kampuni na haujalipwa pesa yako. Sawa sawa? Hivi Zamira, nikuulize, unawezaje kwenda kuitangaza kampuni yetu vibaya? Kampuni ambayo imekuwa kama msaada kwako, ikikulipa kila mwezi haki zako zote za msingi, mshahara pamoja na bonus inayotakiwa. Nyinyi ndo mabalozi ambao tumewachagua mfanye kazi na sisi katika hii kampuni, tukiamini kwamba unaweza kulinda jina la kampuni huko nje. Ndo kitu ambacho unaenda kukifanya huko nje, kuichafua kampuni tena kwa madai yasiyokuwa sahihi. Unajua naweza nikakufungulia kesi ya mashtaka. Unaelewa hilo? Hebu niambie, ulipata wapi nguvu na ujasiri wa kwenda kumdanganya yule mama kitu kama hicho? Kwa nini ulimdanganya? Kwa nini usimlipe haki yake ambayo anapaswa kupewa? Unamsumbua mama wa watu, mtu mzima, anatoka huko alikotoka mpaka hapa ofisini. Ni kwa nini unakuwa unafanya hivyo? Hujaacha tu mambo yako ya ubabaishaji, maanake wewe ni mbabaifu. Zamira, badilika. Hii ni last warning kwako. Badilika. He, madam, yule mama ana kichaa. Yule mama ana kichaa. Wacha tu nikwambie madam, mama ana kichaa kabisa madam. Yaani haiwezekani madam. Ananidai mimi, anakuja ofisini. Hayo maswala tulizungumza naye mimi na yeye. Samahani madam kwa kulichafua jina la kampuni, lakini yule mama mwenye kichaa nisingeweza kumwepuka kwa njia nyingine zaidi ya kumdanganya tu. Lakini mpaka amefika hapo ofisini. Jamani. Jamani, jamani, mama Lorenzo mbona ananitafutia matatizo jamani? Kwani si amenipangisha nyumba mimi, kwani ameipangisha kampuni? Madam nisamee bwana, nisamee. Unajua nilikuwa sina hela, nikawa sina njia nyingine ya kuweza kumwambia kwamba sina hela, kwa sababu mama mwenyewe anaonekana yani ana hasira kali kupita maelezo. Na ndio maana nikaona tu nimdanganye hivyo. Madam, sikujua kama ni kwamba naichafua jina la kampuni. Nisamee madamu wangu, nisamee sana mimi. Unapokuwa unadanganya, hutakiwi kutumia jina la kampuni, kwa sababu ungedanganya kwa kutumia jina lako, yule mama asingekuja hapa kwenye kampuni. Umesikia? Siku nyingine uwe unatumia uongo mwingine, sio kuingiza kwenye kampuni na ukamlipe mama wa watu pesa yake, kwa sababu anastahili kulipwa. Uliingia naye makubaliano. Haya, toka ofisini kwangu. Sawa madam, nimekuelewa. Nisamee. Huyo mama nitaenda kuongea naye, lakini na yeye ni kimbelembele. Jamani, ni kimbelembele, sijapata kuona. Huyu mama yukoje? He? Madam, nimekuelewa. Natoka ofisini kwako. Mume wangu, mume wangu, nimeambiwa yule mke wa Marius kuna kitu ameweka huku ndani. Yale madawa ameyarudisha humu ndani. Mume wangu, tunafungwa. Mume wangu, hebu twende tukayatafute hayo madawa mume wangu, popote pale alipo, tuyatoe, tuyatupe. Mume wangu, hii vita tulioingia mbona mbichi sana? Vita ni kali mume wangu. Huyu mwanamke anaonekana kabisa anataka kututeketeza, yani tuondoke kabisa, tufungwe. Ameniambia ye mwenyewe kwa mdomo wake, nimekutana naye. Mume wangu, hebu tujaribu kajumba ketu kadogo, ni rahisi kuweza kujua ni wapi ambapo ameyatupa hayo madawa mume wangu. La sivyo mume wangu tumefungwa, nakwambia tumefungwa, tulichokitaka hatukipati tena mume wangu. Jamani, majuto jamani.
Amearudishaje humu ndani mke wangu, wakati muda wote mimi nilikuwa huku ndani? Hata kuwa amekuupa tu kiwewe na amegundua Mungu wangu ni sisi ambaye tumefanya tukio. Mke wangu, ulishindwa kukataa mama, ulishindwa kumwambia sisi hatujafanya hicho kitendo.
Kwa sababu unajua yule ana pesa. Ama ameyaweka kwa mabati. Na amesemaje? Yaani ulivyoongea naye anasema, yaani ukiangalia uelekeo wake, anaelekea kwamba hayo madawa ameyaweka wapi. Unajua mke wangu, mimi sasa hivi sitaki kufungwa na uzee huu. Majuto nitafia gerezani. Siko tayari aweze kunifunga mke wangu. Hebu nieleze vizuri. Alivyokuelezea, alikuelezea kwa kudadavua ama alikwambia sasa mke wangu katika hiki kichumba kimejaa makorokoro kibao, tutatafutaje mke wangu? Jamani, hey, hey, hey. Mimi sitaki kufungwa. Mimi sijasema habari ya madawa. Ulisema wewe, sio mimi. Angalia sasa.
Mume wangu, kwa jinsi namna ambavyo alikuwa anaonekana, yule hakunipa kiwewe. Na uhakika kuna mahali ameweka hayo madawa ya kulevya. Mume wangu, hawa polisi wasije wakayakuta huku ndani, wakaja wakatufunga, kwa sababu mimi mwenyewe si kitu. Siko tayari kwenda gereza. Ninachotaka ni zile mali za kaka yangu na sio gereza. Gereza silitaki, yani hata kidogo. Majuto, Majuto, hebu tuende tukatafute. Haka kachumba ni kadogo, tunaweza tukatoa vitu vyote nje, halafu tukaanza kuingiza kimoja kimoja, tukapanda mpaka juu ya bati. Majuto, we ni mwanaume, unaweza kufanya hiyo kazi kuliko kukaa jela miaka yote hiyo. Ni bora upande juu ya bati, tuangalie huko kwenye bati kuna nini. Mume wangu, unajua kabisa mimi si kitu, napenda raha. Hata kama ndio sikuzipata hizo raha, lakini angalia, sijawahi kuishi maisha ya tabu. Gerezani ni tabu, mume wangu, ni tabu. Ni tabu. Tami mdogo wangu, binadamu ni wabaya sana. Aliyekuja kuweka yale madawa ya kulevya ni anayejiita dada yake na Marius. Anataka mali za Marius. Anataka nifungishe jela ili achukue mali za Marius. Tami, naamini mdogo wangu utanisaidia kitu. Hizi mali nakuamini wewe. Ni wewe pekee ambaye nakuamini. Nataka nimkomeshe huyu wifi yangu. Ikitokea kitu chochote, mali hizi naenda kuweka signature yangu na yako. Kama mimi sipo, wewe utaziendeleza mali. Lakini nitamwambia wakili wangu asiseme mtu wa pili ambaye tunaendeleza naye hizi mali kabisa, kwa sababu huyu wifi yangu anaweza akaja na tukio lingine kweli. Nitaweka security, lakini huwezi kujua katika wale watu kuna mmoja tu anaweza akageuka akawa msaliti na huwezi. Dada, mi naona kama hilo wala hata lisikuchanganye. Ngoja nikwambie, badilisha ofisi, amia ofisi nyingine, amia katika sehemu ambayo unaona kuna security za kutosha, hawawezi kufanya kitu chochote. Dada, ama pale pale ulipo uko peke yako, ni rahisi mtu yoyote kukufanyia jambo baya, lakini ukikaa mahali ambapo kuna watu wengi, ambapo kuna security kubwa, ni ngumu mtu yoyote kukufanyia kitu chochote kile kibaya. Dada Helen, wewe ni mstaarabu sana. Ukitumia akili yako, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuzuru, hata huyo wifi yako. Najua watakuwa wanatamani hizi mali, wanaona ni nyingi na bado hawawezi kuzipata. Lakini wewe dada, upo, pambana. Hizi mali ni za kwako, ni haki yako, ni jasho lako. Ulitumika kama mfungwa na ulitumika kama vile mtu ambaye wa kuleta. Unachosema ni kweli Tami. Hawa ndugu wa Marius wa bandia hawajui namna gani ambavyo mimi nimepata shida na Marius. Hawajui kwamba hizo mali zote ambazo wanazizungumzia mimi ndo ambaye nilitumika kuzivuna. Nilikuwa kama mtumwa ndani ya nyumba yangu. Sikupewa nafasi wala faida. Ndani ya lile jumba ambalo unaloliona Tami, nilikuwa nawekewa chakula tena kidogo napimiwa. Tami, sijawahi kununuliwa nguo na mume wangu hata siku moja, ijapokuwa mimi ndo nilikuwa mzalishaji mkuu katika biashara zetu zote, na sikuruhusiwa kutoa hata shilingi moja. Huyo mume wangu alikuwa anachukua lile gari bovu kabisa la nyumbani, na ndilo ambalo anamtuma mtu ananileta nalo na kunirudisha. Hakuniruhusu mimi nijifunze gari, nilijifunza kwa ujanja wangu. Tami, nimepitia tabu nyingi.
Halafu nimekumbuka binti yangu. Nilizungumza na yule mwalimu ambaye ulisema unataka usome. Nikamwambia kwamba nina binti yangu yuko nyumbani anataka asome.
Amesema atakuja hapa aweze kuzungumza na wewe na muweze kupanga ni muda gani ambao ni sahihi ambao wa wewe kuweza kusoma. Sikinde, naamini utasoma kweli. Nimeona nikikupeleka darasani ukakae usome, utakuwa mtu mzima na utawafundisha watoto mambo makubwa. Wewe utasomea hapa nyumbani. Ukifaulu hiyo mitihani utaendelea, nitakuwa na kuendeleza kidogo kidogo. Sikinde, nataka usome uelewe kile ambacho unakisoma. Nataka nikiondoka katika hii dunia uwe unaweza kujitegemea. Sikinde, mimi kama baba yako, hiyo ndo zawadi pekee mwanangu ambayo unaweza ukanipatia.
Baba, kusoma nimeamua mwenyewe baba. Nitasoma, yani nakwambia tena nitasoma baba yangu. He, acha kabisa. Baba, kwa jinsi ambavyo mtaani palivyo pakavu, jua linavyowaka, kwa nini nisisome? Baba, yani mimi nitasoma hata nimzidi yule kakaangu. Manake kakaangu mimi nahisi amesoma, lakini amesoma hewa. Hakuna kitu chochote ambacho kimemsaidia. Ana kazi tu ya usurupwete. Anavaa masurupwete, ana kazi tu ya kufanya mambo yake ya ajabu ajabu. Hujua yule kakaangu baba ana ubongo mzito. Unaweza kuamini kweli baba aliniambia mimi sio mtoto wako? Eh? Kwamba baba mimi nimekuja kukudangia. Unajua baba Otto yani hana akili timamu, yani ananitukana matusi mimi. Ananitukanisha matusi baba yangu. Yani kuna wakati mwingine namfikiria huyu kakaangu, yani nashindwa kumuelewa kabisa baba. Sijui ana matatizo gani Otto. Yani Otto anakera kama kitu gani? Sijui baba alisoma shule gani yule. Nahisi yule alikuwa ndo wale wajinga wa shule. Ndo maana hata
Sikinde, Sikinde, Otto amesema nini? Yaani Otto anasubutu kunitukana mimi baba yake, baba yake mzazi. Unajua Otto kila wakati nasemaga huyu mtoto hana akili, mnashindwa kunielewa. Haya sasa, mmejionea wenyewe, mmejionea wenyewe. Sasa hivi amekaa anajilizaliza tu, badala akatafuta watoto wake anakaa anajiliza. Ni mwanamke yule, kwamba tumuone huruma sasa, wakati watoto alifukuza mwenyewe akiwa na kile kimwanamke chake kisichokuwa na nyama. Hapi mkuki kamkuki alikuwa amekaweka ndani, yaani hata nyama afadhali hata sasa hivi kana sehemu ya kuangalia nyama hakana mkuki. Ulikuwa unataka kutuchoma ha? Vipi bwana? Huyu Otto wala hata sikupe wazimu, ni mwenda wazimu. Wewe mwangalie mtu amebeba kichwa kubwa namna ile, huko ndani hakuna kitu. Sasa utakaa unashindana na Otto ha? Mimi baba yake nimeshindwa.
Ndo maana baba mimi nataka nikukomboe katika huu ukombozi ambao naenda kukupatia baba yangu. Sitaki kukuona babangu ukilalamika tena, mbona nimeamua kubadilika baba. Yawezekana hata huyo Otto mwenyewe mwenye mdomo mrefu kama kitu gani anaelia sasa hivi akaja akabadilika. Wala hata usijali babangu, sijui babangu unanielewa. Baba, kila binadamu ana sehemu ambapo akifika anaona kabisa hiki ni mwisho wa ukomo, nitapoteza kila kitu na watu ambao wananipenda. Atarudi tu, ana mahali pa kukimbilia yule baba. Ana pumzi basi, ana mwendo, anakimbia, hajiwezi baba. Sio kanisani, sio msikitini, sio wapi, hajiwezi baba yangu. Yani nakwambia tena baba yule, yani utasema sijui nikwambie ni kama kitu gani vile, yani kinaendeshwa kama mashine vile, kikiwekewa betri haya kinafanya kazi, kikichomolewa haya, labda yawezekana ana ugonjwa ule anatakiwa kula dawa na si hatujui babangu, tutajulia wapi sasa? Ah, mzee wangu we nenda tu na shughuli zako na Mwenyezi Mungu akubariki huko unakokwenda. Mimi hapa nitampikia mama na niendelee na hayo mambo mengine nimsubiri.
Dorian, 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 Dorian ameamua kucheza na moyo wangu. Mimi Amina. Yaani Amina ameamua kunichezea na moyo wangu. Jamani Dorian, nini nini unanitaka? Dorian anacheza na mimi kama anacheza na kitenesi. Sasa nitamwonyesha namna ambavyo ninadunda dunda, ninadunda. Yaani anaamua kwenda kumwoa mfanyakazi wangu ambaye amenisababishia mimi nikawepo hapa gerezani. Ina maana Dorian, Dorian, Dorian. Amina jamani, kwa nini napitia matatizo mengi hivi eh? Kila wakati nikitaka kujikamua najikamua, sasa hata siwezi kujikamua. Uchungu nilionao ni mkubwa sana leo.
Mama, naomba nisaidie pesa ya kula. Sina pesa ya kula.
Mama, maisha yangu yamekuwa ni magumu. Sijui ni nani ambaye atakayenitoa katika hizi shida. Unavyoniona hivi mama, kwa kweli sijala. Mama, najua sasa hivi Emily ana kazi, anaweza akatusaidia. Mama, naomba zungumza na Emily ashuke katika hiyo gari, anisaidie hela ya kula tu, sitosumbua tena. Najua nimekufedhehesha, najua nimefanya mambo ambayo hukupendezwa nayo, na wakati mwingine nilienda mbali zaidi na kukutukanisha mama yangu, nikiamini kwamba ni maisha ambayo nimechagua mwenyewe. Kwa sababu nilipoteza mwelekeo mama, nilikuwa sijui ni mahali gani ambapo nielekee. Naomba mniazime hela ya kula, hata kama mtanidai, lakini nipatie hela ya kula tu mama.
Nikuulize, We ni binti ya nani? Manake mimi nashangaa unaniita mama, lakini mimi sio mama yako. Nilikuona sehemu ukiwa unajiuza. Huyo mzazi wako alikubalije ukamfedheheshe, ukajiuze? Wacha nikwambie historia yangu. Nilipita katika shida na magumu. Wazazi wangu hawakuwa na kitu chochote cha kuweza kunipa. Nimesoma shule kwa shida, japo zilikuwa ni shule nikasomea na usekretari, lakini sikuwahi kupata kazi. Niliuza mboga za majani. Nilikuwa na watoto wawili, aliitwa Emily na Erica. Niliuza mboga za majani, nilitembeza, nilihakikisha wale watoto wangu wawili wanasoma, baada ya baba yao kuondoka na kuamua kwenda kuoa mke mwingine. Nyumbani kulikuwa hakuna mafuta, lakini tulikula hata tulichokipata kwa furaha. Na hata siku moja sikufikiria kwenda kujiuza. Lakini wewe binti ulisimama barabarani na kuweka vitu vyako Mungu alivyokupatia barabarani, yani ukawa unaviuza. Daniele sikufanya hivyo. Nilipoona kwamba nashindwa kuuza mboga za majani, nikaweza kuwatimizia watoto wangu mahitaji waliokuwa wanayataka, niliamua kuingia kwenye soko la samaki, na watoto hao walisoma, na Erica alifika chuo kikuu, Emily amemaliza chuo kikuu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Emily aliweza kufanikiwa na ndio ambaye niko naye na ananisaidia maisha yangu kwa sasa. Lakini Erica aliamua kuchagua njia zake mwenyewe alizozijua na akafa katika maisha yangu. Wewe uliwezaje?
Mama, najua nimekukosea. Mimi bado ni Erica, huyo binti yako ambaye ulipambana kwa wakati wote ili aweze kusimama. Natambua mama yako, nilikugeuka. Mama, natambua nimekusalilisha. Nakumbuka kulileta mandazi matatu tulikula mimi na Emily, na ulikaa ukitutizama, ukawa unatuangalia kwa furaha, ijapokuwa hukula chochote. Mama, natambua ni kiasi gani ambacho umewahi kupigana kwa ajili yetu. Nimekukosea mama, nataka nirudi.
Binti yangu angelijua namna gani ambavyo nilipambana kwa ajili yake, angesimama hata kidogo na kuniheshimu mama yake. Nilipomwambia kitu hakunisikiliza. Binti yangu alipopata kazi, hata sukari nyumbani hakuwahi kuleta, kwa sababu alisahau zile tabu zote ambazo tulipitia. Alichagua maisha yake ya furaha na aliniacha katika maisha ya dhiki. Hata nilikuwa sina kitu cha kula, bado nilikuwa namsomesha mdogo wake.
Hakuweza hata kumsomesha mdogo wake hata kwa shilingi moja yake. Binti yangu, naomba Mungu anisamehe. Mama, natambua dada amekosa na alikosea familia mama. Lakini mama, umesemaje tuendeshe gari? Ungemsamehe tu. Unajua namna gani yani mimi kumnunia dada inavyoniumiza. Natamani nimsaidie asirudi katika hilo janga ambalo yupo mama, kwa sababu anapoendelea kukaa kwenye hilo janga huwezi kujua yanaweza kampata maradhi. Mama, Erika bado ni binti yako. Hata kama amekosea mama, unaweza bado kumsaidia. Mama, najua kwamba amekutukanisha sana na amekudhalilisha vya kutosha, lakini mama, msamehe na umkumbatie tena. Mama, nitakuwa pamoja na wewe na nitakuwa pamoja katika maisha yake kuweza kumsaidia aweze kubadilika mama yangu na kuweza kujitambua yeye ni nani. Emily, unafikiri mwanangu mimi siwazi alichokifanya dada yako? Nawaza. Unafikiri mimi hainiumizi? Lakini nataka atambue kwamba maisha sio marahisi. Hata kama ukose kitu chochote, hauwezi kuisahau familia yako na huwezi kupata kitu katika maisha yako ukamsahau mtu ambaye amesimama na wewe katika shida na raha. Najua angeweza akasema sio jukumu lake, lakini hata sukari mwanangu, tunakunywa uji wa ndimu, dada yako anaponda raha. Emily, hapana. Hata Mungu ananiona ndani ya moyo wangu. Nataka kumsamehe kwa kumfundisha.
We Maimuna, vipi mdogo wangu? Manake unavyotembea yani mtaa wote kama huyu mwanangu Rayu. Maimuna, una tabia gani wewe? Unajua nashindwa kukuelewa Maimuna. Unanitaka nini Maimuna? Nyie kila mtu anaondoka hapa nyumbani alafu muda wa kula wote mko hapa. Mnataka nani awapikie? Ni mimi niingie jikoni? Maimuna, kwa taarifa yako, kama utashindwa kuingia jikoni upike, nyumbani kwangu sikutaki. Tena sikutaki haswa. Manake wewe ndio uliyempandikiza ujinga Rayu. Rayu hanisikilize hata kidogo. Na wewe ndo kiguna njia. Hapo Uswahilini babu mtajitafutia wenyewe. Na kwa taarifa yenu, mnaweza mkabeba miogo mkauza, mkakanga mkauza, mkabeba viazi vitamu mkauza, ama mboga za majani mkauza. Kwa sababu sasa hivi katika jiko langu naona kabisa Maimuna nitashindwa kuwahudumia wewe na Rayu. Nawezaje kuwahudumia? Maimuna, huna kwenu ndugu yangu. Huna kwenu mdogo wangu. Ulikuja kusalimia siku mbili tatu, lakini ujue mjini pakavu. Mjini pana uchungu mwingi. Huna hela. Dadangu unanisikitisha, yani unanishangaza kama kitu gani? Dadangu, si nimekuletea unga juzi? Unajua nimeutoa wapi? Kwa huyo shogangu ambaye nilienda kumuona. Bwana yake ana pesa, bwana yake mambo safi. Upo wanaduka bibi. Nikakuletea unga ukapokea mwenyewe ukaukumbatia, nikakuletea sukari mwenyewe ukapokea ukakumbatia, nikakuletea sijui nini ukakupokea ukakumbatia. Leo bibi unashindwa kunisitiri kwa sababu nimekuja mikono mitupu. Nakwambia dadangu, sikiza nikwambie, huko kijijini kwenyewe pakavu. Na siendi kijijini. Rafiki yangu amehamia mjini, ameolewa na bwana yake. Kwa hiyo hapo ndo tunampunapuna. Upo? Unataka unipeleka kijijini nikaendelee kupauka? Na kana nani huko kijijini dadangu? Mbona naenda kunitafutia balaa dadangu? Sasa wacha nikwambie. Dada, kaa kwa kutulia. Kama ni hiki kijumba hiki, hata mimi mwenyewe nililipa kodi. Upo dada? Unanifukuzaje wakati kodi haijaisha? Lazima nikae kwa kujiachia. Unataka nikae hapa nile nini? Ha? Ugali choroko? Yaani Maimuna, najuta siku nilipokupokea katika nyumba yangu. Najuta, nakwambia najuta kabisa. Mtoto kuenda uendeki, mtu mzima bado umekaa umeng'ang'ania. Kunilipa hizo kodi za miezi mitatu tu, kunisaidia hizo kodi ndo unataka kung'ang'ania hapa hapa eh? Unione kama mimi mkono mmoja eh? Vipi bwana, mbona unaniletea matatizo? Kama shoga yako ameolewa na tajiri, kwa nini usiende kukaa kwa shoga yako? Hapo unatoa nini? Maimuna, kwanza nikwambie kabisa, mimi na wewe hatujazaliwa baba mmoja mama mmoja. Eh? Baba yetu ni mmoja lakini mama tofauti. Kumbuka hata malezi yetu ni tofauti. Kwa hiyo nakuomba uondoke katika nyumba yangu bwana wewe. Niachie nafasi mimi na mwanangu. Mimi nitajua nitapambana vipi. Na kama ni hiyo kodi bwana, mimi nitakurudishia. Uondoke, uende.
Nenda kwa ule bwana wako Chapombe, ndugu yangu, nenda labda akakustiri huyo. Lakini mimi dadako nimeshindwa, nakwambia. Wallahi tena nimeshindwa. Bora urudi kule kwa wazazi wako. Lakini mimi kubeba mbeleko ambalo linakatika siwezi, siwezi, nakwambia tena siwezi. Niache na niutue.
Warere, warere, mtaa watatu njoni jamani, muone huyu mama jamani. We kodi ya miezi mitatu uliona ndogo, mbona ulikuwa hauna? Uso ulikuparama ukashuka kama ndalala gesti. Mbona ulikuwa utoi? Yule mama alivyokuwa anakusumbua. Nikakulipia kodi kwa kutoa kwa huyo shoga yangu. Badala mimi kwenda kupanga chumba, nikakulipia wewe. Leo unataka unirudishe kwa ule Chapombe. Unaona mimi na Chapombe azi yangu? Hebu nitizame vizuri Maimuna. Nadhani kweli mimi na wewe hatujazaliwa na mama mmoja, na ndio maana unanifanyia haya yote. Na kwa taarifa yako hapa sibanduki. Kama unafikiri hapa nabanduka, sibanduki. Yaani nitanasa hapa hapa. Na ni mpaka kodi yangu iishe. Hapa ni sasa na nimepanga chumba. Huruhusiwi kunifungia mlango kwa sababu nitaung'oa. Upo shoga, upo nyonyo, upo dada, na kunifanya chochote uwezi. Unanijua kabisa mimi. Mimi ndo Maimuna bwana, nimeshindikana. Mimi ndo Maimuna, nakaa popote ninapotaka. Mbona nanasa? Vipi bwana? Mbona hivyo? Bibi, wacha kupiga kelele kwa sababu pesa zako nitakupatia. Nipe siku mbili tatu bibi, wacha kunitangaza mtaani. Ulinisaidia vipesa gani mwenda wazimu wewe? Sikutaki hata kukuona. Hata senti 5. Yaani hata nikipoa 200 nitaiweka hata nisile. Nikupatie tu. Nitokee hapa. Butu wewe.